Pioneers, karibu. Kwa kuanza tutakwenda kuelezea jinsi swap feature inavyofanya kazi katika Pi Wallet. Naposema swap ni kitendo cha kubadilisha token moja kwenda kwenye token nyingine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusikiliza kwa makini kama wewe ni mgeni au ni mwenyeji au mzoefu. Unachotakiwa kuhakikisha ni kwamba kwenye simu yako una hizi application mbili ambayo ni hii Pi Browser na nyingine ni hii ambayo ni Pi App. Lakini sisi tutatumia hii hapa ambayo ni Pi Browser. Kwa hiyo utagusa Pi Browser, utafungua, itafunguka kama hivyo. Ikishafunguka kama hivyo, utaenda sehemu ya wallet au wallet, utafungua. Ukifungua sehemu ya wallet italodi kulingana na mtandao wako, itafunguka kama hivyo. Alafu itakuomba uingize passphrase au uingize yale maneno yako 24. Kama utakuwa umewezesha fingerprint utatumia fingerprint, ila kama hujawezesha fingerprint utaingiza maneno yako 24, utaingiza kwenye hii sehemu hii hapa ambayo ina kibox, utaweka maneno yako 24. Ukishaweka maneno yako 24, utakuja utagusa hapa unlock with passphrase, wallet yako itafunguka. Kwa hiyo mimi sasa nitapozi hii video ili niweke maneno yangu. Okay. Ukishaweka maneno wallet yako itafunguka kama hivi. Sasa wallet yako ikifunguka, ndani ya wallet yako kama umefanya KYC au haujafanya usijali, utaweza kufanya hili zoezi. Kwa hiyo ndani ya wallet yako kuna option mbili ambazo ni hizi hapa. Utagusa hapa ili kuona hizo option. Utagusa hapa, utagusa hapo. Ukigusa itafunguka kama hivi, itakuletea tena option mbili ambayo ni Pi Mainnet na Pi Testnet. Sasa sisi tutatumia hii option ya pili ambayo ni Pi Testnet. Kwa hiyo utagusa hapo. Ukishagusa hapo, pale juu itabadilika. Hakikisha hapa juu imeandika Pi Testnet. Hakikisha kabisa imeandika Pi Testnet. Katika hii option ya Pi Testnet hapa tutakuwa tunatumia hizi tunaziita test Pi. Sasa hizi test Pi ukifungua hiyo option, kama ukikuta ziko chini ya 50 itabidi uombe uzijaze. Huwa wanaruhusu kama ziko chini ya 50 wanaruhusu kujaza, wanakupa nyingine 100 kwa ajili ya kufanya nini? Majaribio. Sasa kama zipo chini ya 50 utaomba tena test Pi wakupe nyingine. Lakini kama zipo 50 au juu ya 50 hata ukiomba hawatakupa, ni mpaka uzitumie zipungue ziwe chini ya 50. Kwa hiyo kwa sababu mimi hapa test Pi ninazo 91.26 test Pi, hakikisha ni test Pi. Alafu kwenye available balance nina 87.80 test Pi. Kwa hiyo sina shida ya kuziongeza. Lakini kama wewe test Pi zako ziko chini ya 50, yani inamaanisha 49, 48 mpaka 0, utakuja hii sehemu hii hadi test Pi, utagusa. Ukigusa utagusa tena hili neno ambalo limeandikwa refill. Refill yani maana yake kujaza, utagusa. Ukigusa italodi, alafu itakuongezea test Pi 100. Ila kama test zako Pi ulivyofungua mwanzo umezikuta zipo chini ya 50 ndo atakubali. Mimi nilisha refill, ndo maana wameniandikia kwamba you can refill test Pi once every 48 hours. Kwa hiyo ukiomba test Pi mara moja hautaweza kuomba tena mpaka zipite siku mbili, yani masaa 48. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha. Utagusa hapo, uta close. Hivyo ndo jinsi ambavyo unaweza ukabadilisha option ya kwenye wallet yako kutoka Pi Mainnet kwenda Pi Testnet, kwa sababu Pi Testnet ndio sehemu ambalo tutafanya swapping, yani tutafanya swap ambayo ndio topic kubwa darasa letu la leo. Kwa hiyo sasa embu kila mmoja afanye hivyo, na ukishamaliza kufanya hivyo, unachotakiwa kufanya kingine ni kujua wallet address ya Pi Wallet. Wallet address ya Pi Wallet, ukishaingia hapa utakuja hii sehemu hii.
Kama vikaratasi fulani, utagusa. Ukigusa utakuwa umekopi wallet address ambayo ndo tutaitumia kutumiana hizo token ambazo tutazifanyia swapping. Kwa hiyo hakikisha umeelewa mpaka hapa, halafu tutaendelea kwenye video ambayo inafuatia.